Waliosema usitukane mamba kabla hujavuka mto, naamini walikuwa sahihi kabisa. Hicho ndo unaweza ukakiongea na ukatumia huo mfano kwa kile ambacho kimewatokea Young Africans leo hii pale Isamuhyo Isa Jenerali kwenye uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania ambapo walikuwa wanacheza mechi, wao walikuwa wageni wa JKT na mechi imeisha kwa bila bila, yani 0-0, ambapo matokeo hayo yanawafanya Yanga waendelee kukaa kileleni pointi 2 mbele ya Simba ambao wana mchezo mmoja dhidi ya Yanga ambao wametangulia mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba kesho anacheza na Tanzania Prisons. Kama Simba atashinda kesho, race inarudi pale pale. Yanga atazidi kumkimbiza Simba kwa pointi moja juu zaidi, na ndo ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni Simba kuwacheka Yanga. Wanasema yule ambaye anacheka mwisho ndo anacheka sana. So Simba na wenyewe sasa ni zamu yao kuwacheka Yanga mara baada ya leo kulimwaga huko Mabatini, huko Pwani Mabatini ambako uwanja wa Jenerali Isamuhyo ndo upo na ndo uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania, na ndo hapo hapo ambapo Yanga wamelimwagia, na matokeo hayo yanawapa afueni klabu ya Simba, lakini pia naamini yatamrudisha kwenye tunaweza tukasema kwenye ile rhythm au kwenye ubora wake bwana Chasambi, kwa sababu yeye ndo alionekana kama timu ameihujumu, lakini kwa hiki ambacho kimetokea leo naamini atakuwa anafurahia hayo, na kesho akianzishwa anaweza akapambana kwa ajili ya kuitafutia timu matokeo mazuri. So Isamuhyo mpira umeisha bila bila, kwa maana ya bila kufungana goli lolote. Mechi ilikuwa ni nzuri. Sasa tukiingia kwenye uchambuzi wa mechi yenyewe, mechi ilikuwa ni nzuri sana na Yanga wameingia kwa mfumo ule ule 4-3 4-3-2-1, kwa maana ya kocha Miloud ambaye ndo kocha mpya wa klabu ya Yanga, ni kama amebadilika kidogo kutoka kwa Sead Ramovic ambaye yeye alikuwa anaenda 4-3-3. Sasa yeye amekuja kwa 4-3-2-1. Kwa hicho ndo ambacho kimetokea leo, na mechi ilikuwa na intensity ya hali ya juu ambayo Yanga wao kila siku wamekuwa wakililia, tunahitaji intensity ya hali ya juu mechi yetu, tunacheza ligi yetu haina intensity ya hali ya juu. Leo wameipata intensity ya hali ya juu kweli. Tanzania Polisi Tanzania walikuwa aggressive kweli kweli, na kingine ambacho kimesababisha hayo matokeo ni uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Ule uwanja ni mkubwa sana, yani vipimo vya ule uwanja ni mkubwa sana kiasi ambacho wachezaji wa Yanga ni kama walikuwa wanachoka kwa sababu mpira unasambaa parefu sana kiasi ambacho hata wachezaji wanakuwa wanapoteza nguvu na ile stamina ya kuweza kukimbia. So hicho pia kimeweza kusababisha game ikaisha kwa matokeo hayo, lakini mimi naamini hii race bado ni mbichi, yani hii mikimbizano naamini bado ni mibichi kwa sababu ligi bado inaendelea na mechi bado zinaendelea. Ndo kwanza mzunguko wa pili ni mechi za 4 kama sio mechi za 3-3 kwa kila mmoja. Kwa hiyo ligi bado ni mbichi na hapa ndo taenjoy sasa, kwa sababu hii ligi unavyoiona sasa hivi ndivyo inatakiwa ligi ambayo inashika nafasi ya 4 inatakiwa iwe, kwa sababu ukiangalia Fountain Gate leo alikuwa anacheza na Ken Gold ambaye anaburuza mkia, lakini leo Fountain Gate kachezea goli 2. So unaangalia unaona ni jinsi gani ambavyo ligi inakuwa ngumu. Lakini pia ukiona Singida Black Star ambaye wote tunaamini ubora wake na wachezaji alionao, lakini leo pia ametoa sare, amefungwa na KMC. Sasa ukaangalia na kiwango cha Singida Black Star na KMC kwa matokeo ya hivi karibuni, lazima utarealize kwamba ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Lakini pia jana tumeshuhudia mechi Azam Football Club ambao wote tunajua ni timu nzuri ambayo iko vizuri, lakini jana wameenda kulimwaga kule Mwanza, wamechezea kichapo mbele ya Pamba Jiji.
ambao wamewafunga goli moja. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani ligi ambavyo inakuwa na mvuto, lakini pia inakuwa na mivutano mikubwa. Kwa hiyo mimi naamini kadri hii ligi inavyozidi kuendelea ndivyo tutazidi kuona mambo mengi, na hiki ambacho kinaendelea mimi siamini kama hizi mbio ndo zishaishia hapa. Mimi naamini bado mpira unaendelea kuchezwa na timu zinaendelea kujipanga, zinazisoma timu pinzani. Kama leo Polisi Tanzania wamewasoma Yanga kile ambacho walikuwa nacho, wamewasoma Yanga kwa jinsi ambavyo wameingia na ni jinsi gani ambavyo wao walijipanga kwenda kuwa outshine, na hicho wamefanikiwa, na kweli imeshindikana leo Yanga kushinda huo mchezo. JKT walijipanga kweli kweli, yani JKT Tanzania walijipanga kweli kweli kupata hayo matokeo, na zaidi zaidi mimi naamini wao huenda walikuwa wanatamani wapate ushindi kabisa na sio sare kama ilivyotokea, lakini kwa hii sare pia ambayo imepatikana, mimi naamini kwao ni matokeo mazuri ambayo wao wenyewe nahisi yamewafanya waweze kufika sehemu fulani. Sasa kile ambacho kitatokea kesho ndo kitakachoamua ni nani ambaye atakaa juu ya mwenzake, kwa sababu Simba kesho naye ana mechi na Tanzania Prisons ambayo mechi hiyo itachezwa uwanja wa KMC majira ya saa 10. Kwa hiyo tusubirie tuone ni kipi ambacho kitatokea hiyo kesho na ni maamuzi gani ambayo yatatokea, au Simba je atashinda hiyo mechi ili akae juu ya Yanga au naye atalimwaga ili mambo yaendelee kuwa hivyo hivyo jinsi yalivyokaa. Ndo tunaendelea kusubiria tuone ni nini ambacho kitatokea. Na kwa upande wa Yanga, hii ndo sare yao ya kwanza toka msimu umeanza, wamefungwa mechi mbili na hii ndo sare yao ya kwanza. Lakini Simba wao wamefungwa mechi moja na wametoa sare mbili. Ndo matokeo ambayo yanawafanya wawe pale ambapo wapo. Kwa hiyo matokeo haya ambayo Yanga wameyapata, naamini bado yatakuwa yanawaumiza kichwa sana, na ukizingatia Yanga sasa hivi na kombe ambalo wanalitolea macho sana ndo hili la ligi kuu, lakini pia na FA. Kwa kama mambo yataenda vibaya kwenye hii ligi, Simba akachukua ubingwa, naamini Yanga watakuwa wamefeli pakubwa, na siamini kama wanaweza kawa salama zaidi ya kuvurugana. Kwa hiyo hili ndo kombe ambalo Yanga analitolea macho kweli kweli, na naamini anarudi kwa nguvu kubwa. Kama Simba tu hawatakuwa vizuri, Yanga anaweza akarudi kwa nguvu nyingine kubwa. Ni vile tu mechi ya leo ilikuwa na intensity kubwa sana, lakini pia kocha ambaye anaifundisha timu ya JKT Tanzania Ahmedally, wote tunamjua jinsi ambavyo anasuka timu zake. Hata alivyokuwa Prison, timu yake alikuwa ameisuka kwa ajili ya kushindana kweli kweli. No, amekuja hapa sasa kwenye timu ya JKT Tanzania, pia tunaona kile ambacho kinatokea. Timu anaisuka kwa ajili ya kukaba vizuri, japo kufunga ndio inakuwa shida, lakini timu inakuwa ina organize vizuri. So hicho ndo kimetokea leo Jenerali Isamuhyo huko Pwani. Yanga wamerimwaga, wameokota sare.